Agasti 27. Karibu sana kwenye kipindi cha Dimbani, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Majira ni saa 1 kamili za asubuhi mpaka ile majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Tuko hapa ndani kukujuza na kukuhabarisha leo cha kimichezo ambayo yameweza kujiri na yanaendelea kujiri kupitia maeneo tofauti tofauti yale ya kimichezo. Na kwa siku ya leo, kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyasikia ambayo tunayo hapa ndani ni pamoja na kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Kim Poulsen, yeye ameambia TFF kwamba anahitaji mchezo wa kirafiki kabla ya kuelekea pale DRC Congo. Lakini pia tutatazama klabu ya Zamalek yenyewe ya tau bingwa, lakini pia ziko taarifa nyingi kwelikweli kuhusiana na habari za kimichezo. Unaweza pia kututembelea kupitia mitandao ya kwetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika neno TV3 Tanzania. Lakini kumbuka kuna show ambayo inaendelea kupitia TV3 inayopatikana ndani ya kisimbuzi cha Star Times ambayo unatumia dishi ni channel namba 197 na ambayo unatumia antena ni channel namba 131. Karibu sana mtazamaji wa TV3 kwenye kipindi cha Dimbani. Mimi naitwa Winnie Gesta Macha, ukiandika jezi nambari 7 itakuwa vema kabisa. Niko naye hapa Waladi Mwatawala, bila kumsahau Ayubu Mgando. Waladi, naona leo una furaha, una bashasha.
TBT leo.
TBT.
Throwback Thursday. Leo ni Alhamis TBT.
Kwa hiyo kwanza una furaha ya kule Arsenal ama una furaha ya TBT?
Hamna TBT leo, Throwback Thursday. Baada ya muda nitaanza mapicha picha ya Throwback Thursday.
TBT. Hivi kumbe leo ni TBT? Bana, jana na nasikia ni hasira zenu zote.
Nani?
Mmekutana huko na katimu ka watu maskini ya Mungu akajiwezi.
Wale waungwana waliona ajira ya kocha iko matatani, wakaona basi ngoja tu.
Katika michezo mitano aliyopewa Arteta wa jana tayari umetiki.
Ukaona bwana ngoja tu.
Umetiki. Tena walihitaji magoli moja.
Mechi tano zile.
Sasa wapewa magoli 6.
Mechi tano. Mechi tano ya kwanza.
Ndio hivyo hivyo. Haya magoli 6 fidia huku, kuna mechi hizi zingine bila bila bwana. Kwa hiyo unajazia jazia lipatikane goli la mwezi.
Lakini kale ka West Ham Bromwich wale bado kanyonge bana.
In real sense in football hutokea, it doesn't mean kwamba Arsenal watafungwa kila mechi, lakini tunaangalia mjumuisho wake kwamba je, Arsenal sasa hivi walipokuwepo na sasa hivi.
No.
Kwa hiyo ile swala tu la kuingia kwenye ile mechi ya West Bromwich hujui kama watashinda au hawatoshinda, ile tayari na kuelezea kwamba Arsenal sasa hivi wako wapi.
Haya.
Mtazamaji wa TV3, tuyatazame yale ya kimichezo ambayo tunayo hapa ndani kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Kim Poulsen. Yeye ameambia shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF kwamba anahitaji mchezo mmoja wa kirafiki ambao ataweza kupima nguvu wachezaji wake kabla hajaelekea pale DRC Congo. Na kumbuka tarehe ametaja ni tarehe 29, anahitaji mchezo wa kirafiki na siku ya tarehe 29 ndo kilele cha wiki ya mwananchi. Hapa pakoje? Twende kwanza tukamsikilize Kim Poulsen. Tutarejea hapa ndani kulitazama kwa undani zaidi hili nalo liko vipi.
First day of the camp of Taifa Stars is now finished. We had all players reported to the camp yesterday. In all, we are 28 players, and we are missing 2 players, and that's the 2 players from abroad, Simon Msuva and Samatta, who, according to the FIFA regulation, they will come a little bit later. All other 26 players are here, and we had a session this morning, and now a session here at the JK Park in the afternoon, and everything went well. It was good to see the player again, and the player was also very happy to see each other and be here in the Taifa Stars family. So it looks like we are continuing the good harmony from our last camp, and everybody was eager to show their quality and work hard to improve. Also because it's an exciting journey now the World Cup qualification starts, and we only have very few days before we have to go to DRC Congo. And unfortunately, I have asked TFF to play one international friendly end of this week, but it looks like it will be very difficult. So we might have to go without any international friendly, which is, I would really have loved to play the game because that would be important. But anyway, we will get the best out of these 5 days and do our training Morning and afternoon.
Tanzania Kim Poulsen ameweza kuzungumza hapo. Kubwa zaidi alilozungumza ni kuhusiana na wachezaji ambao wamekwisha ingia kambini na ni wachezaji wawili tu ambao mpaka hivi sasa hawajaweza kuingia kwenye kambi ya timu ya taifa Tanzania. Amemtaja Bwana Ali Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva. Lakini kingine amesema kambi inaendelea vizuri, maandalizi yako vizuri, lakini ni vema zaidi akapata mchezo mmoja wa kirafiki kabla kuelekea pale nchini DRC Congo. Tarehe 29 anahitaji mechi. Tarehe 29 kuna kilele cha wiki ya mwananchi. Na yeye ni kocha, lazima iambie TFF, lazima itekeleze. Na ukiangalia anahitaji mechi ili hali bado hajasema na timu gani mpaka hivi sasa. Ina maana mpaka kuja kutoa taarifa ya timu kuja kuitwa kuja kucheza na Taifa Stars, inawezekana kilele cha mwananchi kwa kimeshapita, inawezekana bado. Ikapishana siku moja, siku mbili au zikagongana.
Ya, kwa timu ya taifa kuhitaji mechi ya kirafiki unaweza ukamuelewa mwalimu, ni lazima kwa sababu ameita wachezaji wakiwa kwenye vilabu vyao kwenye pre-season. Kwa hiyo hao wachezaji bado hawana ile match fitness kwa sababu ligi yetu ilipomalizika tukaona kuna wachezaji walirudi majumbani kama wiki moja na nusu hivi. Baada ya hapo ndio wamekusanyika kusanyika, wengine wakaenda huko Misri, sijui Morocco na nini. Kwa hiyo naweza nikamuelewa mwalimu kwamba okay, nimeita wachezaji lakini hao wachezaji hawajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo most of them hawana ile match fitness. Kwa hiyo nitahitaji hapa mechi ya kirafiki ili kuweza kutest, je, yale waliokuwa wanayafanya kule physically wako vizuri?
Kwa kikosi ambacho kipo kambini Ayubu, ukiangalia Bwana Samatta na pamoja na Simon Happygod Msuva mpaka hivi sasa hawajawasili kambini. Wachezaji waliobaki katika eneo la ushambuliaji tunamuona John Bocco, lakini pia na baadhi ambao waliweza kuitwa. Hii inatupa kiashiria gani kwa tunapokwenda kwenye mechi dhidi ya DRC Congo? Bila Samatta, bila Msuva, waliobaki mwalimu anaweza kuamini akaweza kutupatia matokeo.
Yeah, it's tough kwa sababu ukizungumzia moja kati ya wachezaji wetu bora so far kwenye kikosi cha timu ya taifa ni Mbwana Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva. Wao ndo the best kwa sasa tu ambao tunao kwenye eneo la ushambuliaji. Speaking of John Bocco, yes, ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kusimama pale juu peke yake, lakini je, atakuwa na uwezo wa kuivusha Taifa Stars kwenye huo mchezo dhidi ya Congo DRC? Hilo ni swali ambalo yeye John Bocco anaweza akaenda kutujibu uwanjani ndani ya dakika 90, kwa sababu kuna muda John Bocco unaweza ukatengeza nafasi tano asifunge ama akafunga moja, lakini Mbwana Samatta anapokuwa kwenye siku yake kweli, na unaweza ukatengeza hizo tano akakufunga zote ama akafunga nne. Kwa hiyo unaona utofauti uliopo. So far kwa kosa kama atakosekana, na sidhani kama atakosekana kwa sababu Fenerbahce wanafahamu kwamba kuna hiyo kalenda ya FIFA na wao wanafahamu tarehe za FIFA ni zipi. Kwa hiyo wachezaji wataruhusiwa, watarudi tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao, na ni wachezaji ambao wana faida kwa sababu wao wapo kwenye ligi ambazo tayari zimeshaanza kuchezwa. Kwa hiyo ile match fitness, momentum wanayo tayari.
Na kwa kesi ya Samatta, kwa sababu leo Fenerbahce watacheza na Ichikoja nadhani leo KLC kwenye zile mechi zao za kufuzu. Kwa hiyo si swala la nani, na maana kesho kesho kutwa yeye tayari atakuwa off baada ya mechi ya weekend ya ligi ya kwao pale Super League ya Uturuki, then anakuja. Hiyo ndio ilivyotengenezwa. Kwa hiyo na the thing is kwa Samatta, kwa kocha au kwa mtu yoyote anajua nini anakuja kufanya. Kwa hiyo yeye sio kwenye mechi ya kirafiki sio mtu muhimu zaidi kuliko hao wengine, kwa sababu kuna maingizo mengi umeona mapya ambao wengine hawajawahi kucheza timu ya taifa. Na pia alishakwambia hataondoka na wale wachezaji 28. Sasa utajuaje kama nani anabaki nani hatobaki? Ndio maana hata hiyo mechi ya kirafiki nakwambia still win inawezekana kama itapatikana timu, kwa sababu shida ninachokiona hapa ni kupatikana timu, sio tarehe. Ikipatikana timu, wengi wataopimwa ni wale ambao labda mwalimu anatazama hao, mfano si Kabwili au nani wale, unaweza labda first half ukachezesha group hili, second half ukachezesha group hili, then ukawa na ile wale watano ambao watabaki, bana hawa hebu watusubiri 23, hii ndio confirmed tunaondoka na ndicho ambacho naona mwalimu anakihitaji.
Tunaondoka.
Aya, Mtazamaji wa TV3, hayo ndio yaliyojiri kunako kambi ya timu ya taifa Tanzania ambayo inajiandaa haya kwenda kushiriki michuano ya kuwania kufuzu tiketi ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 pale nchini Qatar. Mtazamaji wa TV3, endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kwetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika neno TV3 Tanzania. Kumbuka inapatikana ndani ya kisimbuzi cha Star Times. Kwa ambao unatumia dishi ni channel namba 197 na ambao unatumia antena ni channel namba 131. Usiache kufuatilia show ya Bingwa. Hii ni wiki ya 7 ya Bingwa ambayo kati ya wale washiriki 11 wikendi hii hapa washiriki wawili watakwenda kuyaaga mashindano. Mchague mshiriki wako, mpigie kura kwa wingi ili basi kati ya wale wawili ambao wanakwenda kuaga mashindano weekend hii hapa asiwe ni mmoja kati ya hao. Show ni kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia majira ya saa 4 usiku mpaka 6, na Jumatatu pale itazame show ya Bingwa kupitia TV3 kupitia kuanzia majira ya saa 5 asubuhi pale mpaka majira ya 7 za mchana. Marudio ya wiki nzima ni Jumapili saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 12 kamili za jioni. Tumerejea katika kurasa za michezo ama kurasa za magazeti hususan yale ya michezo ambayo ameandika zile habari za kimichezo ambazo zimejiri kwa siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti bila kusahau gazeti la Sport Extra kwa siku hii ya leo. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo, kuna habari iko hapa. Amechora goalkeeper wa Young Africans Diarra, anasema Yanga balaa linakuja. Hersi sasa atamba, watabeba kila kitu. Anasema waja na jezi ya kishua, Haji aanza mbwembwe, baba yake afunguka. Yanga wao wanabeba kila kitu.
Kwenye zile jezi zao. Kwenye jezi zao.
Yaani hivi vikombe vikombe mtabeba kile sijui cha maji, sijui cha nini, wao wanabeba kila kitu.
Kwanza ushaona wapi timu inazindua siku moja jezi 8? Sasa mnavaaje hizo 8? Jezi 8 sijui 10
Yaweza ikawa
za kupigia deki.
kuna za timu, kuna za mashabiki, labda kuna za wafanyakazi, kuna za makatibu, kuna za madereva wale mabasi ya Yanga.
Za mazoezi sijui
Inaweza ikawa ziko za aina nyingi nyingi.
Dai kwa sababu hapo ni mtihani sasa, tulikuwa tunachanganya watu. Leo tunavaa hivi, mnatumia debate kweli, yani tunavaa leo ngoja tupige kula.
Maana kuna jezi za mashabiki tofauti na za wachezaji.
wao wametoa jezi tatu kwamba zile official za club ambazo zitatumika mechi ya ile itakachochezwa, jezi za kuchezea mechi ya nyumbani, kuna jezi ya kuchezea mechi za ugenini, alafu kutakuwa na third kit ile ya tatu ambayo labda kama hatutotumia hii then tutatumia hii. Kwa hiyo wametoa zile jezi zao official ni tatu. Hizo nyingine kulikuwa na jezi za mazoezi, kuna jezi za kusafiria wametoa. Kwa hiyo yeah, jezi nyingi nyingi wamezitoa.
Unajua kwenye suala la jezi bana kuna mengi sana. Jana kuna mtu mmoja nilikuwa kwenye daladala, mwenzake anambia bwana uko wapi? Akamwambia bwana kuna ile jezi ya Yanga ile ya ugenini, angalie pale utaniona.
Ile si ule msemo wa sisi tuna watu.
Kwa hiyo ndio amechora watu.
Si ndo wapo mle watu.
Kwa hiyo miongoni mwa wale bwana ukimwangalia jamaa pale utamkuta.
Mle utamuona Haji Manara pale, Engineer Hersi yupo pale. So sisi tuna watu, Mzee Mpili.
Lakini jezi ni kama copycat, kama sio Bafana Bafana Sundown.
Umeanza bana.
Ya, kuna jezi ya jezi hiyo hapo ni ya na hata jana nilikuwa nimekaa kule juu baada tu ya kuzindua hizi jezi.
Ina attribute, wewe itazame vizuri.
Nikasema hii jezi mbona kama Mamelodi Sundowns ile strips zake za pembeni za kwenye kola Nikasema hii kama ya Mamelodi.
Huku tunaruhusiwa kuiga huku sio mbaya. Sasa tutawekaje? Maana ukiangalia hata design ya nguo nyingi ziko hivi.
Kwa yule mwamba amehamisi yale machata chata sijui protector, mbona na hapo yamo.
Huko tunaona watu.
Sasa yeye labda anataka itengenezwe.
Huku unaona watu.
Kwa hiyo anataka jezi itengenezwe kama kanzu plain.
Wewe si unaona huku kuna watu. Bana, gazeti la Mwanaspoti habari nyingine inasema 18 Simba wanakiwakisha tena huko Morocco. Kumbuka Simba imewatoa wachezaji 12 kwenye timu za taifa. Kwa hiyo wamebaki kati ya wale wabaki 18 au 18
Ndio wanaofanya nani training.
na leo ana mechi ya kirafiki ambao wanaipiga. Kwa hiyo 18 ndio wanaingia dimbani.
Na kuna wengine wamerejea nchini kwa ajili ya kujiunga na vilabu vyao vile kwa mikopo.
12 hawapo. Na kwa mkopo.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia idadi hiyo utaona hapo wale waliobakia. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma special kabisa kwa habari za michezo, kuna taarifa inasema amsha amsha Madrid yaweka mzigo rasmi kwa Mbappe. Hawataki utani bana.
Wampeleka mzigo, unajua mzigo.
Weka mzigo mezani.
Yaani ule
Ule mzigo mrefu
Hiyo inaitwa utatoa mtoi.
punda abebi ule.
ule mzigo mrefu. Alafu sasa wajomba nao
Punda abebi mzigo.
Lakini mzigo mrefu wa jamaa hana shida na mzigo.
wajomba anamwambia sisi hivyo vijisenti vyenu vya karanga sisi hatuna haja navyo. Sababu wale jamaa wana pesa.
Lakini mapema mno kuzungumzia lolote kuanzia sasa. Inaweza ikatokea ile.
Dirisha ndo hilo, dirisha ndo hilo lina
Unajua dirisha bana, kuna muda inaendaga hali za kukomoana na nini.
Zimebaki siku 7. Siku 7 zimebaki.
Siku 7.
Siku moja tu inaweza ikabadilisha mambo.
Yeah.
Au ukafikiria pale imefika saa 4:30 tayari. Jamaa bado dirisha linafungwa saa 6.
Unaamka unasikia fulani, bwana vipi?
Yeah, na kuna dili nyingi kweli zinakamilikaga ile kuanzia saa 1 mpaka saa 5 hivi. Dili nyingi hapa katikati huwa zinakamilika.
Zinakamilika. Sio wanafikiriaga watu wawarushe roho kwanza pale ndio waweke mambo sawa.
Hamna dili sio mchezo.
Sasa huku au wanapanda dau dakika za mwisho mwisho.
Wewe hebu ilete kwenye hela ya Kitanzania hiyo euro milioni 160. Ni bilioni 400 za Kitanzania.
Ya Tanzania ya.
Hebu sikiliza bajeti za wizara utaelewa vizuri.
Watu wanasema hela ya mboga hatuna shida nayo.
Sasa wewe yani maelezo ama dili ya kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana dili nzima ya Mbappe, yani kukamilika kwake mpaka kwenda Madrid, unaweza kukuta imetumia karibu trilioni.
Yeah.
Kwa sababu pale lazima uinclude si mishahara yake, mabonasi yake, sijui ni ukiweka na transfer fee, sijui agent, inakuja kwenye trilioni ya Kitanzania.
Bado
Sasa issue ya trilioni haiwezi kwenda kiwepesi wepesi, hawa mambo mazito.
hivi juu juu tu na nini.
Mazito kweli kweli. Gazeti la Sport Extra ninalo hapa ndani, hii jezi na watu wengi kweli kweli. Habari inasema Manara apewa kazi maalum Yanga.
Na nadhani yeye ndo ataikuwa anavaa hiyo jezi hiyo aliyovaa hiyo. Kwa sababu yule alikuwa alichezei chezei sana. Alikuwa anavaa yeye.
Anasema ngoja basi nimalize story mzee. Anasema Manara apewa kazi maalum Yanga. Anasema azindua jezi kibabe, atupa kombora zito Simba. Anasema akabidhiwa vyeo viwili faster. Simba kazi mnayo.